Hichi ni kipimo chako cha ngapi mamangu?
Cha tatu.
Cha tatu. Na dawa unatumia vizuri?
Nilikuwa nasema tu kama kipindi cha mwezi wa Ramadhani, sijui ya saa 9 nainywea wapi mpaka naona aibu.
Ni kweli.
Pa kunywea nimeangalia chupa hapo nikasema Mungu anisamehe.
Mungu atakusamehe. Lakini yule aliyokununulia dawa akiona maendeleo yako atafurahi zaidi.
Atafurahi
Kwa sababu ataona kile alichokitoa hakijaenda bure, kimefanya vizuri.
akijaenda bure.
Kikubwa. Na ni mtu karimu, si mtu wa kuchunguza chunguza mambo, ni mtu anaheshimu, anaamini. Lakini kiubinadamu mtu bwana katoa hela zake, ni vizuri ukamuonesha kile kipimo kilicho mgonjwa wake ajue anaendeleaje, kweli dawa ametumia, amepata nafuu gani.
Kipimo.
Hiyo inakuwa nzuri zaidi. Nzuri zaidi. Lakini nguvu ya chakula ikoje? Unapata chakula vizuri, unakula kiasi kinapatikana, lakini chakula
Kiasi. Lakini saa kinapatikana ndio saa nyingine mara nyingi wanapenda kupika hayo mawali na mimi mawali yananishinda. Angalau watu wakipika ugali ndio nakula vizuri.
Na tatizo hili ni umaskini, maana mtu
Make hauna hela. Sasa kama una hela na maana unaenda hata peke yako pengine wajificha unakula chakula ambacho kinachostahili.
huna hela, inabidi uwe mvumilivu, unakula kizuri,
Kwa sababu huna hela unavumilia.
unavumilia tu.
Unakuta saa nyingine si kwa ajili ya kushindwa kutembea na huu mgongo. Nilipungua sana vilo, maana nilikuwa na kilo 54. Juzi nilienda kupima nikakuta nina 45. Nimepungua kilo 9 nzima.
Pungua.
Nafikiri hata vyakula vinachangia.
Kutokula vizuri ni tatizo kubwa sana.
Mgongo sawa kweli unaniumiza, lakini kutokula vyakula vyenyewe vinachangia.
Hii ni wiki ya ngapi? Wiki ya tatu inaingia nne.
Hii inaingia ya 4 sasa. Maana ile ambayo ningekuja ndio ingekuwa ya 3, lakini hii inaingia ya 4.
Ya tatu. Tuhesabu ni siku ngapi?
Maana siku ile nilipokuja ile Alhamisi nilikuwa nimeshatoka Ijumaa ile iliyopita. Kwa hiyo hata kwa sababu labda mpaka tuangalie vipimo, tuangalie kuanzia tarehe ile ya kwanza. Lakini inaingia wiki ya 4 hii, inaanza wiki ya 4.
Wiki ya nne.
Sema ile dawa ya chai imebakia chache, lakini ile ya uji bado ninayo. Ninayo vile vichupa 2.5 ambayo naendelea kutumia.
Okay. Na ile 4 5 unayo ile ya kuchemsha.
Zote sinachemsha. Zote hii nyingine uji nachemsha. Hapo hii nyingine chai nachemsha, ndio iko chai. Ile imebakia chache kwa sababu toka ile nilochukua nilitumia.
Okay.
Lakini nakunywa, yani sijawahi kupoteza
Hiyo ndio nzuri kama unafuata zile taratibu.
na sijawahi kuacha. Siku hizi za katikati napo niliumba sana nikakosa tena, ule unga ukaisha. Lakini sikuacha kwa sababu niendelea kutumia unga wa mahindi. Nilikunywa baada ya siku ngapi nikapata hicho kiasi, nikaenda kununua vile vifaa, naendelea kunywa tu, sijawahi kuacha hata siku moja.
Na nikumbushe, ulisema ni miaka 10 na ngapi tokea uanze kula hivi vidonge?
Miaka kama 13, 14, 14, 13.
13.
Wiki 4 tukisema kama ni kila wiki ni siku 7, ina maana tuna siku 20 na kitu hivi.
Kama 20 na
Kwa siku 20 kufikia hapa tulipofika, tumepiga hatua kubwa.
Amina.
Hatua kubwa. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie. Ndani ya mwezi mmoja na wiki moja tuwe tumemaliza hii kesi. Sasa tatizo ni hiyo changamoto ya chakula hiyo.
Changamoto ninayo ya chakula.
Chakula da.
Niseme tu kweli. Maka saa unakuta sina hela, chakula chenyewe ndio hii. Kwa saa nyingine unakuta saa nyingine hamna hata chai ya kunywa, kwa hiyo unasubiri chakula cha mchana.
Cha mchana jioni.
Kwa chakula changu inakuwa ni ule uji tu na dawa zile basi.
Na dawa lazima ikutane na chakula.
Sasa unakuwa unatumia dawa bila chakula.
Bila chakula na hiyo ni tatizo.
Lakini sijaacha ati hamna chakula. Dawa yenyewe naendelea kunywa vile vile.
Na Mabale si wapi Madale.
Madale.
Madale unapita Mbezi.
Unapita Mbezi, unafika Tegeta. Sasa badala uende Bunju, kuna njia panda hii ya kuja Wazo. Kwa ndio ile ya Madale, kama naenda stendi ya Mbezi ya mabasi. Katikati.
Okay. Na kule parefu mpaka upate nauli ya kuja huko.
Ni parefu. Sasa maanake nasema uongo mpaka uongo unaniishia.
Parefu sana. Unakuishia.
Amen.
Na nauli ya kule ni shilingi ngapi?
Nauli ya kule ni shilingi 3,000 kama na 200.
Mimi nitakuchanga leo nauli.
Amina, ubarikiwe. Asante.
Ili uweze kufika salama.
Asante. Asante.
Nitakuchanga. Hello. Nipe kama dakika 10 hivi, kuna kazi naona namba yako hapa naikata. Na watoto hatuwezi kuwalaumu, hali imekuwa ngumu ya maisha.
Hali ni ngumu.
Ni ngumu, kazi yenyewe hizi
Wewe mwenyewe naona kiasi kwamba unawaambia unawasumbua, kazi unawalaumu.
unawasumbua, yani unabaki unawatizama tu.
Siku akikapata basi, kwa hiyo inaonekana kama ukiambia sana ni karaha, basi unakaa kimya.
Unakaa kimya.
Wiki ile ilisha nikakaa kimya, wiki hiyo akasema sasa sina hela. Na hizi hapa shilingi 3,000. Nikasema mwingine atatembea kwa mguu.
Yo.
Aka sasa utaweza, naambia bora nifike, maana sasa hii ni wiki ya pili sijaenda. Nikachukua hizo. Kwa ndio maana wamenishusha huku, nikaona pamoja na shida ya kutembea, nikatembea hata hadi mpaka nimefika kule. Walioniambia chukua bodaboda, nikasema mambo yenyewe ni magumu hapa. Kwa hiyo nikatembea taratibu mpaka hapa
Na mimi Ramadhani huwa sifanyi kazi, mara nyingi na kwa zangu niko hapa msikitini, kwa mara nyingi niko hapa.
msikitini.
Kwa hiyo watu wengi nawaambia bwana, mimi niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, kwa niko hapa. Nitamtumia huyu bibie ambaye alokulipia hizi gharama za matibabu, na tumefikia 90%, yani tuko wiki.
Amina.
Kwa hiyo tunaitafuta 10%. Mungu atubariki ndani ya hizo siku, hiyo wiki nyingine. Nipigie kwanza simu nione kama vipimo nitakuwa navyo, ili usipoteze tena nauli.
Sawa. Nipige kama siku ya juma ngapi?
Leo ni juma ngapi leo?
Leo ni Jumanne.
Jumanne.
Au nipige
Nipige pia Jumapili
Jumapili ya wiki hii ijayo.
inayokuja. Si umepima leo tarehe 5, inabidi tukae siku 7. Kwa hapa tulipofika tunaweza tukakata siku 10.
Naweza nikakaa hata siku 10
Siku 10 kwa sababu dozi yako ni ya mwezi mmoja na wiki 2.
ile nilionayo.
Dozi ya ugonjwa wako mwezi mmoja na wiki 2.
Sawa.
Tumeshakula wiki 4.
Hii wiki ya 4 imeanza.
Wiki ya 4. Kwa hiyo bado siku chache kidogo.
Bado siku chache.
Kwa hiyo tunaweza tukavuta Ukapata hiyo siku 10 na gharama za nauli na nini, ili usije tena mara mbili, ili tuangalie tumemaliza 10% ilobaki tumeimaliza au tumebakia 5% au vipi, kwa sababu kipimo kikisema wiki,
Sawa. Eh.
tafsiri yake maambukizi yako chini, yako chini kiasi kwamba kipimo hakionyeshi vizuri maambukizi. Sasa tuone ndani ya siku 10 hali ikoje.
Sasa ile ya chai ndio nina hofu nayo kama haiwezi kamaliza siku 10.
Sasa tutafanyaje? Maanake au nipigie, nitaona nini cha kufanya, namna gani nakusaidiaje ili uweze kupata hiyo ile ya chai.
Ile ya chai
Ile ya chai.
nikiona imebaki kama ya siku 2.
Ni watu wasiliane, tuwasiliane kama siku 2 tuwasiliane.
Eh,
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi vile?
nimefikia 54, 67 mpaka 2002, si 54.
Parefu. Chakula tu ndo tatizo, si?
Chakula
Chakula shida. Na haya madawa yanawadhuru watu wengi kwa sababu chakula, maana unakuta yale mavidonge yana nguvu, mtu chakula hauna.
ya chakula. Alafu chakula cha kutosha hauna.
Kwa hiyo watu wengi wanachoka ni kwa sababu ya vile vidonge. Utakuta mtu unafikiria kazeeka sana, kumbe maskini ya Mungu umri mdogo ni chakula na madawa anayokula.
Umri mdogo.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo ambalo linawasumbua wengi, sumbua wengi. Kwa kipimo hichi mimi naamini utapona haraka. Tuliongeza maji badala ya tone moja tukaweka mawili, lakini bado kipimo kiko wiki.
Bado kipimo kiko wiki.
Kiko wiki sana. Nilifanya hivyo makusudi nione kama itapanda, lakini bado iko wiki.
Yaani umeongeza maji ili uone kama kipimo kitapanda.
Ni mstari ule utasimama sawa sawa, lakini uko chini hadi sasa unatizama, uko wiki. Mpaka sasa hivi tuna dakika 14 na sekondi 20, bado haujajaa mstari kuthibitisha kabisa positive. Kwa hiyo tuombe Mungu kwenye sala zako huko nyumbani ukikaa, muombe Mungu akufanyie wepesi ili uweze kupona haraka.